Macha, ni mzaliwa wa Kilimanjaro but naishi Dar es Salaam. Ni mmoja wa washindi wa safari ya Johannesburg, tuanze kwa Madiba. Tuliongozana na Yanga. Actually ni mara yangu ya kwanza kufika South Africa. Na safari yetu ilianza usiku sana ambayo ni ilikuwa saa 10, tumefika airport saa 7. Tukatoka Dar es Salaam tukafika Ethiopia, tukabadilisha ndege mpaka Johannesburg. Tumefika Johannesburg Airport, tumepokelewa vizuri sana na uongozi wa embassy ya Tanzania hapa South Africa. Tulipokelewa vizuri. From there tukaanza safari ya kuja Rustenburg. Ni mbali actually, uchovu, ila kwa kuwa ni mshabiki wa Yanga uchovu haupo sana. Tumefika Rustenburg, tumepokelewa vizuri, vyakula vizuri, tumekaa sehemu nzuri, hoteli nzuri, Kingsgate Hotel. Tumeenjoy kwa kweli. Na all in all, nawatakia ushindi mwema Yanga, kwa maana I'm so sure kabisa tutashinda kesho na tutarudi nyumbani kwa ushindi. Asante.
Rajabu Wameri Tewele. Hayo ni majina yote kutoka mpaka babu. Naamini hao wote walikuwa wanaipenda Yanga mpaka sasa, lakini kwa kuwa wengine walitangulia mbele za haki, siwezi kusema sana, ila kwa upande wa baba yangu Rodeni ni mpenzi sana wa Yanga, yaani hata alifurahi mno alivyosikia kwamba kijana wake nimeshinda. Kiukweli kabisa mimi nilicheza siku moja wakati ametangaza tu draw, kwa sababu mimi naipenda sana Yanga. Nilicheza siku moja kama michezo kadhaa hivi, sikumbuki ni mingapi, kwa sababu nilicheza cheza. Siku ya pili nikawa nimeishiwa kidogo, nikasema ah, leo basi imepita hii. Kama jana sikubahatika hata friji wala safari wala TV leo, kwa hiyo imepita. Lakini cha kushukuru Mungu, siku hiyo jioni nakumbuka nilikuwa nimelala, napigiwa simu, nikaongea na Pasco Kabombe, nikaongea na Alikamwe, wakaniambia kwamba nimeshinda tiketi. Nilifurahi sana, yaani usiku ule ulikuwa ni usiku wangu wa historia moja. Kwanza kutokana na mapenzi yangu ya Yanga sikupata usingizi, yani usiku ulikuwa mrefu kweli. Lakini cha kushukuru Mungu, walinipigia simu wakanipa utaratibu, nikaondoka, wamenishughulikia kila kitu, kuanzia pasipoti nilikuwa sina, nilikuwa na vitambulisho vingine tu, pasipoti nilikuwa sina. Wamenishughulikia, nimelala kwenye hoteli, wamenitunza vizuri, nimekula vizuri pasipo kutumia gharama yoyote, ila ni kwa ile shilingi 2000 tu, ile shilingi 2000 tu. Na imani kwa uongozi wetu wa Yanga, hata mchezo unaokuja kama tutafaulu kupita hii nafasi tuliyopo, hii nafasi ya nusu fainali, tukipita hapa kuna kuelekea wiki tena huu mchezo watu tutacheza tena, ili tunaweza tukapata nafasi tena ya kusonga mbele. Hilo ninachoamini hicho. Lakini kwenye upande wa safari, kiukweli tumesafiri safi, tumetoka pale airport. Mimi sijawahi kuingia hata airport, kwamba ukoje airport, sijawahi kuingia. Tumeingia airport, tumetoka pale tumeenda mpaka Ethiopia. Ethiopia tumekaa kama saa moja hivi, tumeondoka pale tena tumepita kwenye anga tena la Tanzania, tumekuja mpaka South Africa, Johannesburg. Kuna mchongo mkubwa wa Madiba mwenyewe. Sasa ukifika pale airport, nawaambieni siri hiyo. Alafu baada ya hapo tumetoka pale kama kilomita nyingi kama 133 hivi kwa mabasi mpaka tunafika sehemu ambapo mchezo utachezwa. Hata mji wenyewe nimeusahau jina. Lakini cha kushukuru Mungu tumefika kwenye hoteli ya kisasa zaidi, hoteli nzuri zaidi, hoteli yenye hadhi kweli kweli. Unakula kila vyakula unavyotaka wewe, vyakula vya kila aina. Vingine hata sijawahi kula lakini ni vitamu kweli kweli. Haya mazingira ya hapa ni mazingira mazuri mno. Kiukweli kabisa nimeenjoy, nimefly na naamini na marafiki zangu wamefly. Wale ambao kupata nafasi nafikiri watakuwa wanajutia kwamba kwa nini hatukucheza ule mchezo. Lakini kuna wengi ambao wameappreciate, hata mashabiki wa upande wa pili nao wamependa sana, yani light kama wangekuwa wao wangecheza. Lakini nawaambieni nafasi itakayokuja, hata uwe washabiki wa upande wa pili utacheza ili upate nafasi ya kusonga mbele, upate nafasi ya kuipenda. Ukifika huku tunajua utaipenda mpaka Yanga, utaipenda tu mwenyewe. Lakini hayo mengine tuyaache. Kiukweli kabisa kuhusiana na mchezo wa leo, wa kesho utakaochezwa kesho, naamini Yanga tutaenda kuibuka na ushindi. Ushindi ambao utatufanya tuende fainali. Tukienda fainali, sijui nitasemaje, lakini kwa upande wangu naamini hilo jambo linawezekana, na likiwezekana kwa mechi mbili za ugenini na nyumbani tunaweza tukashinda na tukaibuka mabingwa.
Mimi ndo mshindi kutoka mkoa wa Geita.
Nilicheza mara nne tu nikawa nimeshinda hii shindano la Twenzetu kwa Madiba. Nilipokelewa vizuri sana Dar es Salaam pale na Bwana Ally Kamwe na viongozi wote wa Yanga. Tumelala vizuri pale mpaka safari yetu ya kuja kwa Madiba, tuunganisha ndege hapo Ethiopia, Addis Ababa. Kwa kweli mapokezi ni mazuri, nimepata experience nzuri sana. Na ukizingatia nilikuwa sijawahi hata kusafiri kwenda nchi za watu kama hivi, lakini sasa kupitia watu wa Yanga na uongozi mzima imenifanya kwa kweli nimetoa tongo tongo, lazima niwe mkweli. Na hapa tumekuja, tulifika sawa, tumechoka kidogo. Kwanza mimi ndio safari yangu ya kwanza, kwa hiyo japo ni kwenye ndege, lakini kwa kweli nilichoka kidogo. Na pale airport Joburg tulipokelewa vizuri na balozi wetu kama mlivyoona. Tukaingia kwenye basi tukaja hadi huku, sitamani hata kupajua ni wapi, lakini pazuri kweli kwa kweli. Unajua ukiongea mambo mengi kama sisi ambao hata kuhojihoji unaweza ukakosea, lakini furaha ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Kwa kweli ni kuji mwambafai unavyotaka, mambo ni mazuri sana. Kwa kweli kwa wale ambao mkubahatika, siwezi nikasema mlipata hasara, isipokuwa ikitokea tena jambo kama hili, I say changamka. Changamka, mambo ni mazuri sana sana. Tuko kwenye hoteli ambayo kwa kweli, yani niseme tu mimi sidhani kama ingetokeaga nikalala hoteli kama hii, hoteli ya gharama kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu na pia nashukuru uongozi wa Yanga kwa hiki kilichotokea. Mimi mwenyewe sikutegemea na wengi hawakutegemea, ndio maana wengi wamekuwa wakinipigia video call, hebu tueleze bana, ni kweli uko kwa Madiba? Na mimi sikuwa mchoyo, kwa sababu hoteli yenyewe si unajua wifi ni bure. Sasa inafikia hatua unaangalia video, labda nizime sasa nitamaliza bando, bado nakumbuka kumbe ni bure bwana. Inabidi
Sawa, kwa mchezo wa kesho uitakie heri sana, uzungumzie namna ambavyo unaitakia heri Yanga ishinde kesho kwenda fainali.
kuna nini? Kuhusu mchezo wa kesho tunaitakia heri Yanga, tutatoka na ushindi. Nafikiri hata mwanzoni mtakumbuka nilitabiri goli mbili tukiwa home na tukafunga goli mbili hizo. Kwa hiyo pia tunaitakia heri timu yetu ya Yanga kesho tupate ushindi, kwa sababu ukiangalia kama mapokezi ya pale Joburg tulipokelewa na balozi wetu, ina maana tunaiwakilisha nchi. Sisi tunawakilisha taifa letu. Kwa hiyo hapa tunaungana kama taifa kuitakia ushindi klabu yetu ya Yanga, na inshallah tutapata ushindi.